This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba kama mnavyoona huyo ni Harmonize maarufu kama Konde Boy Mwamba akiwasili hapa mtazamaji, maeneo ya viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam Tanzania. Mwamba anaingia na ndinga za kifahari kweli kweli, yaani jamaa hana magari ya kinyonge. Tumeona baadhi ya wasanii wana ndinga za kinyonge, lakini kwa upande wa Harmonize naona jamaa amevuka huko kumiliki ndinga za kinyonge, na ndio maana Mwamba ameingia hapa Mlimani City akiwa na msafara wa ndinga za kifahari. V8 zenyewe thamani yake ni kubwa kweli kweli, na ndio mwanamuziki unavyotakiwa. Yani mwanamuziki hutakiwi kuwa na gari za kinyonge, IST, Vitz, Raum. Yani mwanamuziki lazima umiliki mipira ya thamani, lazima ujitoe mwanamuziki umiliki ndinga ambazo milioni 80, milioni 90, milioni 100. Lazima mwanamuziki ujibrand. Nadhani kila mtu anaona namna Harmonize anavyonyoosha, anavyokimbiza muziki wa Bongo Flava, na kuna baadhi ya wasanii ama wanamuziki tayari kabisa wamejawa hofu kwa kasi ambayo anayo mwanamuziki Harmonize, kwa sababu huyu ndio mwanamuziki ambaye anamiliki albamu 5 tangu game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ianze. Haijawahi kutokea mwanamuziki kutoka Tanzania akamiliki albamu 5. Yani huyu ndio mwanamuziki ambaye anaongoza kumiliki albamu 5. Mwamba ziko pale Konde Gang. Mambo ni mazito kiukweli, hata wasanii wale wa zamani walishangaa kweli kweli kuona Harmonize anamiliki albamu 5. Wakati huo aliyekuwa bosi wake yani Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, mzee wa Koma Sava, au sio, hana albamu 5 kama alizonazo mwanamuziki Harmonize. Umeelewa hapo? Diamond hana albamu 5 kama alizonazo mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo Diamond Platnumz bado anapambana mpaka ajafikishe albamu 5. Albamu 5 Harmonize atakuwa labda ameshafikisha albamu 10, yani 10 album atakuwa ameshafikisha huko, na ameahidi kwamba mwakani mchakato wa kufukuzia tuzo ya Grammy pamoja na tuzo nyingine. Aliahidi Harmonize kwamba jamani, mwakani naweka ahadi. Aliahidi Harmonize, alizungumza kwamba mwakani mambo makubwa yatatoka Konde Gang. Alizungumza kwamba mwakani huenda tuzo za kila aina zitaingia kwenye lebo ya Konde Gang. Na muda mwingi kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa wakipinga harakati ambazo zinafanywa na mwanamuziki Harmonize, lakini Harmonize anasema kwamba hata kama kuna mtu anapinga minyosho yangu, kupambana kwangu, huo ni mtazamo wake. Na alizungumza kwamba yeye ndio mwanamuziki namba 1 Tanzania. Umeelewa hapo? Alizungumza Harmonize kwamba yeye ndiye namba 1 Tanzania kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na ndio maana huwa anajiita Call Me Konde Boy number 1. Hakuna mwanamuziki mwingine ambaye ameishikilia namba 1, yeye mwenyewe. Na alizungumza kwamba kama kuna mwanamuziki anasema mimi sio namba 1, basi huo ni mtazamo wake mwenyewe. Umeelewa hapo? Yani huwezi kupinga mtu kujiita namba 1. Yeye mwenyewe anakwambia yeye ni namba 1 kwa sababu kazi anazofanya zinaonekana. Na tumeona baadhi ya wasanii wana subscriber wengi kwenye YouTube, lakini ngoma zao haziendi. Umeelewa hapo? Una subscribers milioni 5, 6, 7, lakini ukiachia ngoma unapata views milioni 1, laki 8, laki 3, laki 4. Huo sio ukubwa. Umeelewa hapo? Na pia nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja anasema kwamba kiukweli Harmonize angekuwa sio mwanamuziki, angekuwa muhuni kabisa huyu, angekuwa geng geng, angekuwa na kaba watu. Hizo ni comment jamani. Lakini pia nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja anaitwa Abduli anasema kwamba kiukweli Harmonize umetisha na kuona Mnyamwezi ukiwa maeneo ya Mlimani City. Yani wewe ni kama Busta Rhymes kutoka Marekani, namna ama the way unavyojiweka kiukweli mwamba wewe ni noma kweli kweli, na tunaona namna unavyokimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na kuna baadhi ya wasanii tayari kabisa hata kuachia vigoma vyao ama vinyimbo vyao wanaogopa kwa sababu ya spidi alionayo mwanamuziki Harmonize. Na kweli unaona spidi ambayo Harmonize anayo hii inaonekana ni spidi ya 4G kabisa, not 4G, ni 5G. Yani mwamba kiukweli kazi yake jamani balaa, yani anakimbiza kweli kweli. Kama mnavyoona mtazamaji, muangalie vizuri. Hapo anaonekana kabisa mwamba ameshatoka studio, amesha seti kabisa magoma yake matatu, manne, matano, kwamba mwaka ukianza tu mwamba anakinyoosha. Lakini pia mtazamaji, naomba ukumbuke kwamba huyu ndiye mwanamuziki ambaye akiendaga kupiga show nje mwamba anakaaga miezi miwili, mwezi moja. Yani anaenda kupiga show nje anakaaga miezi miwili, mwezi moja. Na tumeona baadhi ya wasanii kutoka Tanzania wakienda kupiga show nje wanakaa siku mbili, siku tatu wamegeuka, siku mbili, siku tatu wamegeuka. Lakini Harmonize akienda nje mwamba anawekaga kambi, akitoka Toronto anaenda sehemu nyingine, anaenda Sweden, anaenda Marekani, anaenda si wapi, anaenda wapi. Na nimeona pia kuna comment ya jamaa moja anasema kwamba kiukweli kama namuona Diamond huko aliko anamtazamaje ama namuonaje mwanamuziki Harmonize the way anavyokimbiza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Maana Harmonize alitoka mikononi mwa Diamond Platnumz na maneno yalizungumzwa pale pale kwa Diamond Platnumz kwamba kiukweli dogo ameondoka, anajifanya amejipata, anajifanya ametusua, hawezi kufika popote, ametoka kwa jeuri si na nini. Lakini mpaka sasa waliosema Konde atapotea bado wanamuona mwamba anazidi kutusua, na kama mnavyoona hivyo mtazamaji kwenye picha, jamaa limevimba kweli kweli, yani jamaa kama linapigana ngumi. Na ndio maana alizungumza juzi kwamba nawaonya wasanii kutoka Uganda na kuja kupiga show hapo, naomba msilete vurugu yoyote kama aliyoleta ama aliyoanzisha mwanamuziki Willy Paul kutoka pale nchini Kenya. Umeelewa hapo? Kwa hiyo Harmonize muda mwingi anajiwekaga tayari, muda mwingi anajiwekaga tension kwamba anytime, every time anything can happen, kwamba mwamba anajiwekaga tayari. Ndio maana yeye muda wote ni gym, anapiga gym jamaa balaa. Mwamba anaenda gym anakaa masaa matatu, manne, matano, sita, anatengeneza body, kwamba huwezi kuwa mwanamuziki alafu kinyonge kinyonge nini, si unajua tena. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa anaitwa Mesha akisema kwamba kiukweli Harmonize wewe ni balaa, msafara kama wote, napenda ndinga ambazo namiliki kwa sababu unamiliki ndinga ambazo zimenyooka. Yaani kiukweli Harmonize hana ndinga ya kinyonge. Ndinga zote ambazo Harmonize anazo ni ndinga ambazo sio za kinyonge, mtazamaji, kama mnavyoona. Kiukweli mwamba anamiliki ndinga ambazo sio za kinyonge. Kuna Range. Kwa hiyo mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.